For the public consumption. Gentleman is here.
Uongozi wa msanii Burna Boy umetoa maelezo juu ya kile ambacho kilitokea kushindikana kwa msanii huyo kutumbuiza siku ya Jumamosi ya Septemba 23 wiki iliyopita FNB Stadium, uwanja ambao una uwezo kubeba watu 94,000 kwa South Africa, na tangu mwanzo kuelezwa kuwa kuna mambo hayakuwa sawa upande wa production, sio hivyo tu sound system, lakini pia hata masuala ya malipo. Sasa uongozi huo kupitia msemaji amesema kuwa inashangaza sana kuona watu wakisema kwamba msanii Burna Boy alishindwa kusold out idadi ya watu 90,000 kutokana kuwa msanii amekwisha kufanya hivyo kutengeneza rekodi nchini Marekani, Uingereza na nje ya Afrika na hata kwa hapa Afrika, sehemu ambayo Burna Boy ana upendo ama anapendwa zaidi, na kamwe wasingetegemea kuona ufinyu wa ununuliwaji wa ticket kama ambavyo taarifa hapo mwanzo zilielezwa. Msemaji huyu amesema kwamba show ya msanii Burna Boy ilikuwa cancelled kutokana na waandaaji wa tamasha hilo kushindwa kuyafikia makubaliano ambayo walikuwa wamewekeana, swala la malipo, lakini swala zima la uzalishwaji, lakini sio hivyo tu, masuala mengine ambayo hayakuwekwa wazi hapo mwanzo. Burna Boy, mshindi wa tuzo ya Grammy, imeelezwa kuwa waandaaji wa tamasha hili la msanii Burna Boy Tauma Media Group huko South Africa, ambao tangu mwanzo walikuwa wamekwisha kulitangaza tamasha hili tangu muda, tamasha hili walishindwa kufanya kazi na msanii Burna Boy, na hii ni kutokana na dakika za mwisho red card ya msanii huyo kupanda toka kiasi cha fedha dola 200,000 ambacho walikuwa wameingia kama sehemu ya makubaliano kumlipa msanii huyo, ambazo ni sana pesa za Kitanzania milioni 500, mpaka kupanda hadi kufikia dola 665,000 ambazo ni sana pesa za Kitanzania bilioni 1.6. So kutokana na kiasi hicho cha fedha kupanda, ikawa ni ngumu sasa kwa Burna Boy kukubali kutumbuiza kwenye tarehe husika. Official statement ambayo ilitolewa na Telma Media Group, waandaaji wa tamasha hili ambayo ilipatikana kupitia BRK, walikuwa wakimshutumu mmoja viongozi wa aitwaye Sidote Nwachukwu ambaye ni director kupitia waandaji hao, ambaye alikataa kuachia kiasi kingine cha fedha dola 530,000 kwa ajili ya kukamilisha malipo ya msanii Burna Boy kuweza kupanda wa stage ili kufikisha kiasi cha fedha dola 665,000. So hii ndio sababu kuu iliyomfanya msanii Burna Boy kupelekea tamasha hilo South Africa kuahirishwa na kusogezwa mbele mpaka mwezi Desemba tarehe 16, na sio kama ambavyo hapo mwanzo ilielezwa kuwa kulikuwa kuna ufinyu mkubwa sana wa ununuliwaji wa tickets and that's why ikapelekea tamasha hilo kuwa cancelled. Hii ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.